بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى: حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. المصنف رحمة الله عليه amewekea mlango akaupatia hii aya, hatta idha fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum. Hapa yazungumzia habari za malaika wakisha kuondolewa, hatta idha fuzzi'a an qulubihim, yani wakiondolewa ile faza na hofu kwenye nyoyo zao ikisha kuondoka, qalu madha qala rabbukum, wataulizana Mola wenu amesema nini? Qalu alhaqa, yani manake qala qawla alhaqi. Qalu alhaqa, yani haqa ni sifa ya masdar mahdhuf na amili yake manake qala alqawla alhaqa, amesema kauli ya haki. Wa huwa alaliyu alkabir, na Allah subhanahu wa ta'ala ni aliyun, yani yuko juu, aliyun fi dhatihi wa sifatihi subhanahu wa ta'ala, alkabir ay dhul kibriya. Hii aya musannif ameitaja kwa munasaba kuonesha kwamba barahin zinazoonesha kwamba hakuna anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu malaika pamoja ya kuwa ni viumbe ambao wako karibu na Allah subhanahu wa ta'ala zaidi kuliko yani ama tofauti na khawas bani Adam, maa dhalika hawa pia kuna wakati hupata hofu kwa kutoka amri kutoka mbinguni. Hii aya sasa hivi tutakuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoifasiri, yani malaika hupata hofu. Hatta idha fuzia an qulubihim, nasema fuzia an qulubihim, Allah kusema hatta idha fuzia qulubahum, fuzia an qulubihim yani an yufidu almujawaza, yani hatta idha uzila alkhawfu an qulubihim, ile hofu ikiondolewa kwenye vifua vyao wakawa sasa hawaogopi tena, wataulizana madha qala rabbukum, malaika waulizana Mola wenu amesema nini? Qalu alhaqa, wengine watajibu kwamba amesema kauli ya haki, wa huwa aliyul kabir, ni mtukufu aliyoko juu Allah subhanahu wa ta'ala na mwenye kibria subhanahu wa ta'ala. Tayib, kwa hiyo ikiwa yeye ni ali fi dhatihi wa sifati na ana kibria, hii yaonesha hata malaika hawafai kuabudiwa, hawafai kuabudiwa. Na hapa kuna faida nyingi kwamba kwenye hii aya kwamba malaika pia humuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye aya nyingine, yakhafuna rabbahum min fawqihim. Na pia hapa twathibitisha ama twapata faida kwamba malaika pia wana moyo, hatta idha fuzia an qulubihim. Kwa hiyo malaika pia wana nyoyo kama vile viumbe vingine. Na pia yaonesha kwamba malaika wana miili na si roho peke yake, bali pia wana miili. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya nyingine asema ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba', yani amewaumba Allah subhanahu wa ta'ala na aina fulani za viwiliwili vyao, wengine wana mbawa mbili, wengine tatu, wengine nne, mpaka Jibril alayhi salam ana 600 janah, ana mbawa 600 alayhi salam. Kwa hiyo hawa malaika wana viwiliwili, pia ni faida tunazopata kwenye hii aya. Pia wana akili, wana akili. Kwa sababu gani? Hii dalili ya akili tumetoa wapi? Hatta idha fuzia an qulubihim, kwa sababu akili iko kwenye moyo, akili iko kwenye moyo wala haiko kwenye kichwa. Kwenye kichwa ni bongo, lakini akili iko kwenye moyo. Kwa hiyo kwa kuwa wana moyo basi wana akili. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema walahum qulubun la yafqahuna biha. Qulub, yani mtu ufahamu kwa moyo wake.
Fa innaha la ta'ma al-absar walakin ta'ma alqulubu allati fi sudur. Hizi zote ni dalili kwamba akili iko moyoni. Ukiwa ami wa qalb hutaona haki, kwa sababu akili yako imefinikika. Kwa hiyo akili ziko kwenye moyo wala haziko kwenye vichwa. Kwa hiyo hizi ni faida kwenye hii aya zinazofungamana na malaika. Kisha wa fi sahih an Abi Huraira, sasa hii ni hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam tafsiri hii aya. Fi sahih an Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu an an-nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, Mtume asema idha qada Allahu al-amra fi as-sama, Allah subhanahu wa ta'ala akitoa hukumu ya jambo, akizungumza jambo akatoa hukumu huko mbinguni. Na hii pia ni dalili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Hii ni dalili kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Allah akitoa hukumu, darabatil malaikatu biajnihatiha, wale malaika hupiga zile mbawa zao wakatulia, khud'anan liqauli, wakiwa wanyenyekea na kudhalilika kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ikitoka amri huko mbinguni, iwe ni wahi ama ni amri yoyote, basi malaika hupiga mbawa zao kwa kunyenyekea na hunyamaza kimya. Kaannahu silsilatun ala safwan, ile sauti inavyowafikia kwenye masikio yao ni kama silsila, mnyonyoro wa chuma upigwa kwenye jiwe. Safwan ni alhajarul amlas, yani jiwe ambalo liko laini siraf, kipigwa na chuma ile usikia sauti yaingia masikioni paka ndani. Na hapa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaannahu silsilatun ala safwan, sio kwamba maneno ya Allah yafanana na silsila, la, si tashbihi aina hii. Yani kaannahu silsilatun ala safwan, namna wanavyosikia, yani ile sauti ya waingia kwa nguvu, kama vile mtu akisimama akipigwa jiwe na mnyonyoro wa chuma, ile sauti inavyomuingia kwa nguvu. Kwa hiyo hapa si tashbihi kwamba sauti ya Allah yafanana na silsila ala safwan, la, hapa tashbihi ni namna wanavyosikia, yani kwa nguvu, kama vile mtu anavyosikia silsilatun ala safwan, mnyonyoro ukipigwa kwenye jiwe. Yamfudhuhum dhalik, yani hiyo kauli yawaingia kisawasawa kwenye masikio yao, yaingie kisawasawa. Ikisha kuingia kauli hiyo, basi hupata hofu, malaika huwa na hofu kubwa sana. Kisha Allah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma hatta idha fuzzi'a an qulubihim, kisha zile hofu wakiondolewa hofu sasa, yani ile hofu baada ya kuondoka, qalu, sasa malaika huulizana baada ya kuwa ishatolewa amri, madha qala rabbukum, Mola wenu amesema nini? Qalu alhaqa, wengine hujibu wasema qalu alhaqa, yani qalu alqaula alhaq, amesema kauli ya haki, kauli ya kweli. Wa huwa alaliyul kabir, naye Allah subhanahu wa ta'ala ni ali, yuko juu Allah subhanahu wa ta'ala fi sifatihi wa fi dhatihi subhanahu wa ta'ala, alkabir, mwenye kibria, mwenye ukubwa, hakuna mkubwa zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayasma'uha mustariqu sam', ile kauli wakishakuelezana Allah amesema kadha, amesema kadha, kuna wale wanaoiba maneno, yani majini. Majini hupanda mpaka mbinguni, mbingu ya kwanza, wakatega masikio kusikia habari na wahi wa mbinguni. Kisha akasema wa mustariqu sam'i hakadha ba'duhu fawqa ba'd, yani akafanya hivi ba'duhu fawqa ba'd, yani wamepandiana, akashiria kwa mikono yake, yani wamepandiana. Wakisikia hawa, imma tulitaja huko nyuma, huwa kuna vile shihab. Shihab yani yatoka kwenye nyota, mwangaza fulani watolewa kwenye nyota, huwa wapigwa, si nyota inawapiga, ni baadhi ya mwangaza kwenye nyota ndio shihab, si najm, shihab. Yawapiga wale mashaitani iwamalize, ama sengine isiwapate, wawahi kufikisha ile siri kwa wale wa makuhani. Wasafahu Sufyan bikaffihi, yani mustariqu sam hakadha, Sufyan akafanya kwa mikono yake hivi, yani faharrafaha wabaddada baina asabi'ihi hivi. Fayasma'u alkalima, Yule mustariqu sama wakisha kupandiana vile husikia malaika wakielezana, Allah anasema kadha, basi wao husikia. Fayulqiha ila man tahta, yule anayesikia aliyoko juu humwambia aliyoko chini yake hivyo. Thumma yulqiha al-akhar ila man tahta, kisha huelezana wale mashaitani, insemo kadha insemo kadha, wapasiana ile habari mpaka ule wa mwisho atakayewahi kuponyoka. Hatta yulqiha au hatta yulqiha ala lisani sahir au alkahin, huja kumwambia mchawi ama yani kuhani, mpigaji ramli, akamwambia moja alilolipata. Kisha sema farubama adrakahu shihabu qabla an yulqiha, sengine hupatikana na zile shihab, vile vimondo, kabla ya kumpelekea yule mganga ama mchawi ama kuhani. Warubama alqaha qabla an yudrikahu, na sengine huwahi kuondoka na ile kauli kabla hajapatikana na shihab, akamweleza yule mganga kwamba kesho kutatokea kadha mathalan. Basi yule mganga fayakdhibu ma'aha mi'ata kadhiba au mi'ata kadhba, akadanganya pamoja na ule ukweli uongo 100. Hii ni yani mubalagha, yani wadanganya uongo mwingi. Yani kuhani akisema ama mchawi akisema hapa kesho kuna jambo fulani litatokea, kumbe lile amelipata kutoka kwenye wahi. Likitokea kweli watu watajenga imani na yeye. Yule jamaa si mchezo, yule alisema hivi na ikawa kweli bwana, yule si mchezo. Kumbe ile ni katika ule wahi. Kisha baada ya kupata ule wahi ashasema kweli, kitu anachofanya nini sasa? Asema uongo. Bwana wewe wajua haya matatizo yako ni ule mjombako ndo aliokuroga. Kweli ashamwamini, ateta na familia yake. Wewe hama matatizo yako mbabako ndo yakuharibia, yule babako muovu, ateta na family. Sasa yuadanganya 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 kwa ule ukweli mmoja, mtu ashamwamini basi atamwamini mengine yote, kama ilivyokuja kwenye hadithi. Fayuqal, watu wataanza kusema, yani watamsadikisha ule uongo. Kwa nini? Alaysa qad qala lana yawma kadha wa kadha, si huyu mtu alituambia siku moja hivi na hivi wa kadha wa kadha na ikawa kweli. Fayusaddaqu bitilka alkalima allati sumi'at min as-sama, ataswadikishwa kwa ajili ya ile kalima moja ambayo ilisikika mbinguni. Kwa hiyo ile moja aliyopatia huenda ilikuwa ni katika ule wahi ambao aliletewa na mashaitan, na watu wakafanya ni sababu ya kuthibitishwa yote hayo. Na mustariqu sama, maulama wamekhtalifiana, je, yani wamekatika baada ya bi'tha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ila al-abad? Kwa sababu sijui ni kwenye sira mani, lakini tulitaja kwamba mustariqu sama ilikuwa kabla ya hapo hawachapwi na shihab, ilikuwa wako free, wasikiza waambia wachawi. Lakini baada ya kutumiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ikaanza kuwekwa hizi nyota kuwachapa. Ndio ushahidi kwenye suratul Jin, sema majin wa anna kunna naq'udu minha wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i, sisi tulikuwa tuna maq'id zetu tuketi twasikiza, lakini faman yastami' al-an, atakayesikiza sasa hivi, yajid lahu shihaban rasada, tapata vimondo na shihab zenye kumwangamiza. Kwa hiyo ikaonesha kwamba ilikuwa si jambo ambalo limezoeleka, lakini baada ya kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah akaulinda wahi, akaulinda wahi ili wahi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'an isichanganyikane na maneno ya makuhani. Yani bimaana isije ikateremka aya makuhani nao wakaipata wa kwanza, kisha nao wakasema kumbe kuna yule kuhani pia ansema kama haya maneno ya Muhammad, waona wa moja. Yani ingechanganya watu, watu wangeona haya, manake wao wamemtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni sahir. Sasa yangefanana maneno yake na maneno ya makuhani, hili lingetatiza watu. Sasa ikazuiwa, ndio maana zikaekwa hizi shihab. Na je, baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, bado shihab zipo? Mashaitani wapigwa ama hawapigwi?
Hii ni khilafu baina ahli alilm, wengine wakasema bado zaendelea, lakini wengine wakasema haziendelei kwa sababu ile illa ishafanya nini? Ishaondoka. Illa ilikuwa ni kuhifadhi nini? Wahi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na madamu wahi ushakamilika na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafariki, basi sahihi hakuna tena yani shihab zinazowapiga hawa mustariqu sama. Na hii ni kauli ambayo wallahu alam ni aqrab. Fayakdhibu ma'aha mi'at kadhiba, tumesema hii ni murad almubalagha, yani yuwadanganya uongo mwingi, yuwadanganya uongo mwingi. Na hapa kwenye hadithi tupata faida kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuwazungumza, madha qala rabbukum. Tupata kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuwazungumza, kuthibitisha qaul kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuwazungumza, na pia kuthibitisha kwamba malaika wana ajniha, wana mbawa, na pia malaika wazungumza. Pia hapa tupata uthibitisho kwamba malaika wazungumza na wana akili kama tulivyotangulia kutaja. Na kauli yake qalul haqa haina maana kwamba Allah aweza kusema batil. Yani haq ni sifa, yani ni katika sifa Allah subhanahu wa ta'ala kusema haq. Tukasema ni yani sifa li masdarin mahdhuf wa amilihi, amili yake na masdari yake ni mahdhuf, taqdiruhu qala alqawla alhaqa, qala alqawla alhaqa, yani amesema kauli ya haki, yani haina maana yasema batil, ni sifa yake kusema haki, ndio maana yake, yani amesema katika haki na ni sifa yake kusema haki Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ni alhaq. Kisha akaleta hadithi ya pili, wa anin Nawas ibn Sam'an radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni mfano hii, idha arada Allah ta'ala an yuhiya bil amri takallama bil wahyi. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka, na hii hadith ina dhaf kwa sababu kwenye isnadi yake kuna Al-Walid ibn Muslim, na huo ni mudallis, wa qad rawa bil an'ana, amepokea kwa njia ya an'ana. Hii hadith ni dhaif, isipokuwa kuna mfano wa hadithi hii kwenye Sahih Muslim na pia kwenye Musnad al-Imam Ahmad, hadithi ya Ibn Abbas. Kwa hiyo ina mfano wa hadithi, lakini hadithi iliyotaja hapa ni dhaif. Qala, asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha arada Allah ta'ala an yuhiya bil amr, Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kutoa wahi wa amr, takallama bil wahyi, huzungumza kwa wahi Allah subhanahu wa ta'ala bil amri, yani akitaka kuzungumza jambo lolote, takallama bil wahyi, huzungumza kwa wahi. Akhadhat as-samawati minhu rajfa au qala ra'datun shadida, yani hii ni shakku rawi, zile mbingu hutingisika, kitaka kuteremka wahi mbingu hutingisika, khaufan min Allahi azza wa jalla, kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, yani hutingishika kwa khaufu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha sami'a dhalika ahlu samawat, watu wa mbinguni wakisikia hiyo, yani malaika wakisikia, sa'iqu, huzimia, wa kharru lillahi sujada, kisha wakamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu aweza kuuliza vipi wamezimia, yani wamezirai, wamepoteza fahamu kisha wasujudu. Sa'iqu, wazirai, wa kharru lillahi sujada, kisha wasujudu. Yani sa'iqu hii wao hapa itakuwa ni ya baada. Sa'iqu wazirai, kisha baada ya kuzinduka sajadu lillahi au kharru lillahi sujada, huanguka kumsujudia Allah. Kwa sio kwamba wamezimia huku wamsujudia Allah, la, wapoteza fahamu kisha wakizinduka moja kwa moja humsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sa'aq yani ni qabla as-sujud, ni qabla as-sujud. طيب، فيكون أول من يرفع رأسه Jibril, kisha baada malaika wote Kupoteza fahamu, wa kwanza kuinusha kichwa chake huwa ni Jibril, ndio wa kwanza kuzinduka. Fayukallimuhu Allahu min wahyihi bima arad, kisha Allah akamweleza Jibril wahi wake anaotaka kumpatia, kuna kadha na kadha na kadha. Thumma yamurru Jibril ala almalaika, kisha Jibril hupita kwa malaika. Kullama marra bisama, kila kipita mbingu ya saba, ya sita, kila kipita kwenye mbingu hupita akaona malaika. Saalahu malaikatuha, wale malaika wale mbingu humuuliza, madha qala rabbuna ya Jibril, Mola wetu amesema nini leo? Fayaqul Jibril, huwa jibu, qala alhaq, qala alhaq, yani qala qawla kadha wa huwa alhaq, amesema kadha na kadha na ni haq. Wa huwa alaliyu alkabir, tumetafsiri yani alaliyu fi dhatihi, aliyun fi sifatihi. Fayaqulun, wote husema, wote fayaquluna kulluhum, wote husema mithla ma qala Jibril, mfano wale aliyosema Jibril, yani qala alhaq, qala alhaq. Fayantahi Jibril bilwahyi ila haythu amarahu Allahu azza wa jalla, kisha Jibril huishia kwa ule wahi wake kwa pale ambapo Allah ametaka aufikishe ule wahi, kama ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama mitume wengine, Jibril ndo aliwakilishwa na jambo hili. Kwa hiyo hufikisha ule wahi Jibril alayhi salam kwa manabii ama mitume wale aliotakiwa awafikishie wahi. Tayib, na hapa pia tuthibitisha ama faida hizi hadithi kwamba lillahi irada, Allah ana irada, ana matakwa, na irada iko sampuli mbili, kuna irada kaunia na irada shar'iyya. Irada kaunia na irada shar'iyya, yani kuna kutaka Allah subhanahu wa ta'ala kwa kisheria na kuna kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kikauni. Yani kaunia ni masala ambayo si ya kisheria. Mathalan, Allah subhanahu wa ta'ala yuwataka kila mtu amwabudu peke yake, hii ni irada shar'iyya. Na Allah subhanahu wa ta'ala kile wanachofanya washirikina ametaka, lakini si ni irada kaunia. Wazi? Yani ametaka kile kifanyike, hakiwezi kufanyika isipokuwa kwa matakwa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ile ni irada kaunia. Maadhalika amekupa khiyar, kuna irada shar'iyya. Kwa yote ametaka, lakini ile ni kaun, hii ni shar'a. Hii ndo tofauti ya irada mbili. Na hii shar'iyya haulazimishi ile wuqu' al-murad hailazimishi, lakini kama Allah subhanahu wa ta'ala asema wallahu yuridu an yatuba alaykum, hii ni irada shar'iyya, hii ni irada ash-shar'iyya, kwa sababu ingekuwa ni irada kaunia basi angewasamehe wote moja kwa moja, lakini yuridu an yatuba alaykum, mtu akitubia Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe, man taba taba Allahu alayhi. Hii ni faida ya kwanza. Na pili, tumepata faida kwamba makhluqat zozote hata ikiwa ni jamad, vitu ambavyo havina uhai, tahisu bi'azamati al-khaliq, kwa kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema idha sami'at as-samawat au akhadhat as-samawat minhu rajfa, zile mbingu hutingishika khawfan min Allah. Mbingu, kwa mbingu ni jamad, lakini za hisi ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala asema yusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ard wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbiha. Hakuna kitu isipokuwa chamfanya hii miti yafanya tasbih, kila kitu chamsabih Allah subhanahu wa ta'ala, lakini la tafqahuna tasbiha, nyi hamfahamu vasabih vipi, lakini mawe kila kitu vafanya tasbih. Na haina maana ukisia kwamba vasema subhanallah, la tafqahuna tasbiha, nyi hamujui vasabih vipi, lakini vamsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Faida pia tumetaja tena faida nyingi kwenye faida mara tatu tuirejelea kwamba malaika wana akili na malaika wazungumza na wafahamu.
Nne, ithbatu taaddudi samawat, thibitisha kwenye hii aya kwamba mbingu ziko nyingi, kwa sababu kila kullama marra bisama sama sama sama, kuonesha ziko nyingi. Faida ya tano kwamba kila mbingu ina malaika wake. Tumepata faida kwenye hii hadithi kwamba kila mbingu ina malaika wake mukhassasin, ni khasa wa mbingu ile. Kwa sababu gani? Hadithi Mtume ama hii hadithi imekuja Mtume asema saalahu malaikatuha, yani malaikatu tilka sama. Pia tupata fadla ya Jibril alayhi assalam kwamba yeye ni maarufu kwa amana ya wahi, amewakilishwa kwa amana ya wahi, na ile ni kama ile kauli ya Waraqat ibn Nawfal, hadha huwa an-namusu alladhi kana yati ala Musa, yani kwamba huyu ndo alikuwa akija kwa Musa alayhi assalam. Na pia amana ya Jibril kwamba Jibril ni mwaminifu paka akaamanishwa kwenye masala ya wahi alayhi assalam. Pia kuthibitisha al-izza, izza lillahi azza wa jal, qawlihi azza wa jal, yani kuthibitisha izza kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni aziz, yani aziz ni mumtani, mtu yoyote amguse Allah subhanahu wa ta'ala kwa uovu, yani ampate Allah subhanahu wa ta'ala kwa uovu. Na aziz bimaana dhi qadr la yushariku fi ahad, mwenye nguvu ambao hashirikiwi na mwingine yoyote. Na aziz bimaana ghalibun qahir, mwenye kushinda kwenye jambo lake Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.